Katika kazi hii imani yetu kubwa ni kwamba watu waliokuwa katika kanda watafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu, watawafikia wateja na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba wananchi wanapata bidhaa zilizokuwa bora. Kwa vile leo tunazindua haya magari mapya, neno langu la leo, jambo la kwanza, bado kuna watu wanazalisha nondo zilizokuwa chini ya kiwango. Mwisho wa siku ni kwamba wananchi wananunua nondo kiasi kwamba hata majengo yao yanakuwa hatarini. Kuna watu badala ya nondo ya milimita 16 anatengeneza nondo ya milimita 15 na pointi kadhaa. Nondo ya milimita 14 inakuwa chini ya milimita 14. Lakini swala la ubora katika sehemu hili, manake kuna taasisi zangu tatu zinafanya kazi. TBS katika swala zima viwango, WMA katika vipimo, lakini FCC katika mambo ya ushindani. Sasa niagize kwamba niwatake wazalishaji wote wa nondo ndani ya Tanzania wahakikishe wazalishe nondo zile ambazo zimezingatia ubora na zimezingatia vipimo. Na hili nadhani TBS na WMA endeleeni kufanya kazi kuhakikisha Watanzania wapate mali sahihi ya fedha wanazotoa. Eneo la pili, eneo la mabati. Kuna watu wanazalisha mabati yako substandard. Ndani ya mwaka mmoja mtu amenunua bati, bati zimeshaharibika, migongo yote imeoza. Hili haliwezekani. Katika njia moja au nyingine, ni waagize wenye viwanda wote wa kuzalisha mabati wahakikishe kwamba wanazingatia ubora kwa mujibu wa utaratibu ulivyowekwa wa viwango vya ubora huo. Na hivyo tutahakikisha sasa hivi tutaanza kufanya inspection katika baadhi ya maeneo mengine, na hasa kuwasikiliza wateja wale walionunua bati za baada ya mwaka mmoja, miaka miwili zimeharibika. Tutataka kujua ni kiwanda gani kilichotengeneza bati hizo. Tunataka Watanzania waweze kuhakikisha kwamba wanapata mali stahiki ya kuhakikisha kwamba fedha yao, thamani ya fedha inapatikana. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba wazalishaji wote wa nondo, wazalishaji wote wa mabati watazingatia ubora na viwango, na hasa upande wa ubora na upande wa vipimo. Lengo ni kwamba Watanzania wapate haki stahiki kwa kile kitu wanachonunua.